Tunadi jamani, hii kazi imefanywa.
Ni mambo yanaendelea kuwa mazito kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni makao makuu jijini Dar es Salaam. Katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Chizenga akiupokea msafara kutoka jijini Mwanza ukiwa naye na Sheikh Hassan Kabeke, mimi napenda saa nyingine kumwita Jogo. Naam, karibu sana shekhe, baada ya msafara huu mzito kabisa kukaribia ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini ndio makao makuu hapa BAKWATA jijini Dar es Salaam. Naam shekhe.
Naam, yote haya ni mazuri ambayo yametokea kutokana na juhudi kubwa na uzuri wa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, ambaye yeye nyota yake inawaka sana kiasi kwamba Rabitatul Alami Lislami ilipoamua kutaka kufanya mashindano haya makubwa, ikaangalia nchi zote ulimwenguni, ikaona ichague Tanzania, na ikaangalia nani wa kuweza kulisima hili, ikaona kwamba ni mufti, na mufti naye akatoa wito wake kwamba haya mikoa na watu wote waje, na hivi ndivyo walivyoitikiwa. Kama mnavyoona watu kutoka Mwanza wamehudhuria hapa, na napenda nieleze hii ni moja tu, lakini mikoa yote imekuja na watu, lakini wa mkoa wa Mwanza ndio wamefunga dimba na wakawa wamekaa katika nafasi kubwa na ya mwanzo.
Takbir.
Mwenyezi Mungu azidishie kheri na wabariki na ibariki Mwanza na ijalie iwe ni mkoa wenye kheri na baraka ambazo zinabubujika kama vile ziwa lenyewe linavyoendelea kutoa samaki kila siku, basi na wao waweze kupata mambo yawe mazuri.
Amin. Amin. Amin.
Basi niseme kwa kumalizia, kila atakayeona klipu hii kesho, mwenye kama vile Waswahili wasemavyo, asomana na elekejiwe, wote tuelekee katika uwanja wa Benjamin Mkapa asubuhi saa 12 tuwe pale kwa ajili ya kuiadhimisha Qur'an. Ukifika pale utahamasika, ukihamasika utakuwa mtu wa Qur'an, na ukiwa mtu wa Qur'an huna mahali pa kwenda kushuka ila peponi, kama ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema panda katika daraja za pepo kama ulivyokuwa ukiisoma Qur'ani duniani, basi mahali pa mwisho ni ile aya yako ya mwisho utakaokuwa umefikia.
Allah.
Haya tutapata kwa kushawishika katika kuhudhuria katika mashindano haya ya Qur'ani ambayo yatafanyika tarehe 31 mwezi wa 8 2024 katika uwanja wa Mkapa. Karibuni sana.
Naam,
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa wana Mwanza ni furaha ya hali ya juu kwa sababu kupata bahati kupokelewa na mwenye nyumba. Naposema mwenye nyumba namaanisha katibu wa baraza la ulama, na kwa mujibu wa katiba ya baraza, baraza la ulama ndio lenye chombo, ndio wanaosimamia nidhamu ya dini, na hawa ndio wanaowateua mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya. Kwa hakika tumepokelewa na muhusika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti amefanya kazi kubwa kutupokea wana Mwanza, lakini pia nimpe taarifa katika msafara wetu pia tumeungana na ndugu zetu kutoka Simiyu, lakini pia ndugu zetu kutoka Mara, na hatukuacha nyuma jumuiya zetu. Mfano kwa Mwanza tumeongozwa na mama yetu Mama Amina Masenza ambaye ni mkuu wa mkoa mstaafu wa Iringa, ameongoza msafara akiwa kwa niaba ya JUWAKITA. Lakini kule Mara mwenyekiti wa mkoa wa JUWAKITA ni mama yetu, yeye ni mheshimiwa diwani. Kwa hiyo kwa hakika msafara wetu Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama umekuwa na nuru, na ndani yake wako mashekhe kwa mkoa wa Mwanza, mashekhe wa wilaya zote saba tuko nao, baraza la mashekhe mkoa, halmashauri.
Allah, inshallah,
Lakini tunacho chombo pale Mwanza kinaitwa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa, na wao wamekuja rasmi. Lakini tuna wataalamu wa ofisi ya shekhe wa mkoa, na wao wamekuja kujifunza, makatibu wamekuja, mwenyeviti wa halmashauri. Almuhimu, msafara ni mkubwa na takriban gari mbili zimeingia mchana huu, na inshallah matarajio yetu kuna zingine mbili zitaingia jioni, na inshallah alfajiri kuna mbili zitaingia. Kwa tunaamini Mwanza tuna uwezo wa tukifanya hesabu yetu yote takriban watu 400 450 watakuwa wameingia kuja kumaidi mufti na shekhe mkuu wa Tanzania.
inshallah, ya Allah jalla jalalu.
Na kwa haya makubwa anayofanya mufti, hatuna sababu ya kuacha kumuaid. Leo tumepata bahati kubwa kama ulivyotueleza, tumepata hutuba ya katibu mkuu wa Rabita, katibu mkuu wa Baraza la Uislamu Duniani. Kwa mara ya kwanza tumemuona kwa jicho, tumemsogelea, tumepata hutuba yake, tumeswali nyuma yake. Mheshimiwa Mufti hatuna cha kumlipa yeye, mufti kwetu hana deni na ukizungumza naye mueleze kwa kule kanda ya Ziwa, mufti yeye ndo anadai kule, na malipo yetu sisi ni kufanya kila atachoagiza kutekeleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa baraza la ulama hivi sasa, kwa sababu hawa wametoka mbali, hebu tuwapatie na dua ili wakapate kupumzika. Karibu sana.
Nafanya kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, kwa hiyo nawaombeani kwa niaba yake. Allahumma inna ibaduka, Mungu sisi ni watumwa wako na watoto wa watumwa wako, imaika, na watoto wa vijakazi vyako, na wasina biadika, nywele za mbele za vichwa vyetu ziko mikononi mwako. Nasauka bikulli ismin huwa lak, twakuomba kwa kila jina ambalo ni lako, samaita bihi nafsak, ulijiita kwalo nafsi yako, anzaltahu fi kitabika, ulioshusha katika kitabu chako, alamta wahda min ibadika, yote miongoni mwa waja wako, wasatata bihi fi min ghaibi indaka,
Amin. Amin Rabbi. Amin. Amin Rabbi. Amin. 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 Amin Rabbi. Amin.
Nakuomba Mwenyezi Mungu wabariki kwa Qurani hii tukufu waja wako wote waliokusanywa kwa ajili ya Qurani. Jal Qurana jalaa qulubina, fanya Qurani iondoe kutu na hofu iliyo katika mioyo yetu.
Amin. Amin Rabbi. Amin.
Wajala humumina, na kuondoa majonzi na majanga yetu, kwa sababu litaisiri umurina, fanye Qurani hii ambao walioifuata wawe ni sababu ya kutoa wepesi mambo yao yote.
Amin. Amin Rabbi. Amin. Amin.
Amin, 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 amin.
Ya akramal akramin wa ya jwadal ajwadin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah. Naam, hiyo ni dua kutoka kwa Sheikh Hassan Saidi Chizenga, lakini wakati huo ni kukuhabarishe tu kwamba hii ndio kamati kabambe kabisa, kamati ya habari na uhamasishaji. Kila nukta itakuletea habari hizi popote pale. Tunalala dini, tukiamka dini. Asante, maasalam.